Natasha, kwenye mahojiano na Clouds, Hamisa alisema kwamba ni kama vile wameachana na Imma ama Alex kutokana na vile vile post aliyoweka kwamba yuko single, na baada ya kugundua kwamba mwanamke ambaye alikuwa na Imma, wewe ni mjamzito tena. Kwa hiyo akaona kama vile anachezewa na yeye. Unajua hilo pia kwamba hawako pamoja sasa hivi?
Kitu ambacho nafahamu ni kwamba mtu wa karibu kwenye familia yetu ambaye anahusika upande wa mwanaume na upande wa mwanaume ameniambia kwamba wako pamoja, na pia mtoto wangu alienda siku za nyuma akarudi akawa ananiambia anti, sijui habari za anti. Kwa hiyo najua kama wanakaa pamoja, wanakaa Mikocheni na Hamisa anahamishia kila kitu chake hapo, kasoro tu watoto wake pamoja na mamake. Yes.
Wewe hautaki kufight kumpata Imma tena?
No, sipo tayari, namwachia aende zake kwa amani, awe huru na mahusiano yake na Hamisa, waishi kwa raha na furaha, lakini nachohitaji mimi kutoka kwake ni huduma tu za mtoto, kwa sababu sasa hivi hajatoa matunzo kwa muda wa miezi 2. Yes. Naona sijui ndo baada ya huyu dada kuja na walikuwa hapo nyuma, sijui.
Okay.
Naona baada ya huyu dada kuja kaacha kutoa huduma, ananiletea tu vitu ndani. Na mimi sihitaji vitu tu, nina mahitaji yangu muhimu ambayo nahitaji. So yeah. Alafu pia na hivi siwezi kufanya kazi, na hata hivyo yeye mwenyewe alikuwa ameniweka ndani tu, hataki nifanye kazi, hataki nitoke nje, hataki nifanye kitu chochote kile. Yaani nilikuwa kama nilivyosema mwanzo, kama mfungwa. Yeah, so sina pesa mimi binafsi. Sina pesa, namtegemea yeye mwanaume kwa kila kitu.
Sasa unaishije sasa hivi katika kipindi ambacho haprovide inavyotakiwa?
Sasa hivi nahudumiwa na familia yangu. Lakini yeye mwenyewe hajatoa huduma, na mimi sasa hivi sijaenda kliniki tokea nimetambua kwamba nina mimba. Zaidi tu nilienda kliniki kwenda kucheki mtoto anaendelea, yani baada ya kutambua kwamba nina mimba, nilienda kucheki mtoto.
Okay.
Basi, lakini sijapata huduma za kliniki. Kwa hiyo mimi tokea nina mimba ya mwezi mpaka sasa hivi miezi 5 sijaenda kliniki.
Kwa nini huendi kliniki?
Kwa sababu ilikuwa nimepangiwa kwenda mwezi wa 4 ambao na tarehe 6 ambao nahisi ndio leo.
Leo ni tarehe 5.
Ah, okay, kesho.
Okay.
Sasa nanili ndo rasmi kliniki yangu ndio ilitakiwa ianze hapo, lakini kutokana na haya matatizo yaliyotokea sitoweza kwenda kwa sababu sina pesa. Yaani ya sina hela binafsi, na hospitali nilikuwa nahudumiwa ni Sanitas.
Okay. Oh, Sanitas.
Yeah.
Okay. Amegoma kukupa.
Yeah, baada ya interview yangu ya kwanza ya Global akaenda akalipia Global ifutwe, japo sikumuongelea lolote kibaya. Yeah, alilipia ifutwe. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mnaonana?
Sijaonana naye muda mrefu.
Okay.
Yeah, tokea masuala haya yameingia kwenye mitandao naye hatujaonana. Zaidi na zaidi tu anatuma watu, ananunua vitu nyumbani kabla ya kuamua kuondoka pale Msasani.
Okay.
Anatuma vitu na mimi pale nimeondoka kwa usalama wangu. Kama mtu anaweza kuambia watu wanipige, sio sehemu, sipo salama tena, ndio maana sihitaji kurudi. Nachotaka tu nimpate mtoto wangu na issue itaenda kisheria zaidi. Yeah.
Kwenye mahojiano na ya Clouds ambao tumezungumza sana hapa, Hamisa alionyesha kuwa na huruma na wewe, akisema kwamba anakushauri wewe urelax katika kipindi hiki cha ujauzito wako, na ni kama vile anakutakia mema zaidi. Unajisikiaje? Unahisi ni ndivyo ambavyo moyo wake unaweza ukawa?
Sidhani. Sijui, labda kwa ajili ya nanili, kwa sababu kama ulikuwa unanitakia mema, haya mambo yote yalivyofahamika alilipia yeye pamoja na mwanaume, sijui alichanga pesa au nani mmoja wapo alitoa milioni 2 ili akaunti yangu na ya dada ambaye alikuwa ameamua kuweka vitu vyangu public, I mean, jina yake originalist
Maarufu Instagram.
ya maarufu kama hivyo, zifutwe akaunti zetu zote mbili. Kwa hiyo so kwa nini hataki hivyo? Yani kama ananitakia mema, kwa nini hataki vitu kama hivyo? Alafu pia Mwanaume hataki kutoa huduma na yeye anafahamu kuhusu mimi kama anavyosema anajua. Kwa nini hakuwa anawasiliana na huyo kaka anamshauri labda kama kweli ananitakia mema.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamtumia vitu Original East?
Kwanza mara kwanza nimemtafuta huyo dada, nilimwambia kwamba mimi sitaki kuwekwa kwenye mitandao kwa sababu aliposti vitu vyangu, alionyesha kwamba ananijua sana. Nikamwambia wewe habari zangu umepata wapi? Maana aliongelea hadi mimba.
Alipatia lakini.
Ya, sijui ni nani alomwambia, na mimi sio, ila mimi sio ndo niliyomtafuta aweke vitu vyote public. No. Alikuwa ashaambiwa na anasema ni mtu karibu na Imma ndio alomwambia hivyo vitu vyote. Lakini mimi hapa nilimtolea tu baadhi ya chats zile za kuna muda nilikuwa nimechanganyikiwa sana. Mpaka nikafikia naona kama vile bora nikatoe mimba, lakini haikuwa mawazo yangu na sasa hivi sipo huko kabisa.
Okay.
Yeah.
Umedhamiria kujifungua, maana mimba ishakuwa kubwa hiyo pia.
Kabisa.
Okay.
Ilikuwa ni kuchanganyikiwa tu. Yeah.
Sasa na kuna ile interview ulifanyiwa na Shilawadu. Ulikuwa hauko sawa, yani nilikuona. Kwa nini ulikuwa vile?
Yaani mimi hapa binafsi nimeumizwa kuachana na mwanaume ambaye ni baba mtoto wangu. Yaani nilivyofanya interview na Shilawadu, nataka tu watu watambue kwamba pale sikuwa sawa.
Shilawadu.
Nilikuwa nimepigwa jana yake, afu usiku wake ndo nikafanya ile interview kwa ajili ya usalama wangu. Nikaona kama vile sasa kama imefikia hadi kupigwa hivi, nikaona labda bora niende nikimbilie kusema huko ili hata kama nikifa kwa bahati mbaya watu wote wajue. Yeah.
Okay.
Maana hata mimi sikai na familia yangu kwa kipindi kile, so hata wakiniona nimekufa ghafla sijiulize nini shida ilikuwa nini. Yeah.
Sasa maisha yako yakoje sasa hivi baada ya kuingizwa kwenye hii drama? Kwa sababu wewe hukuwa mtu maarufu, ulikuwa tu unaishi maisha yako na mpenzi wako, mnapendana, ndio yakatokea kutokea. Lakini sasa hivi umeingizwa katika hii drama, kuna Hamisa na mashabiki wake. Naona baadhi ya post ukiweka, nikiangalia comments watu wanakushambulia. Haya maisha mapya yakoje, umeyapokeaje?
Kwa kweli sio maisha mazuri, maana kila nikiingia Instagram ni matusi tu, message za pole, yani ni huzuni huzuni imetawala kwenye maisha yangu kwa kipindi hiki. Sijajua, labda nikijifungua Mungu atasaidia, amani itarudi. Au labda hata kwa kipindi hiki mimba ikiwa inaendelea kuwa kubwa amani itarudi. Ila kwa sasa hivi hakuna amani kwenye familia yangu, kwenye kila ninapokanyaga ni hakuna amani. Ya, hakuna amani. Maana hata nikikaa sina raha, namfikiria mtoto wangu niko naye mbali, na hii ni mara yangu ya pili kukaa naye mbali hivi kwa muda. Hii ni mara yangu ya kwanza kukaa naye mbali kwa muda wa wiki moja sasa sijamuona.
Hujamuona kwa wiki moja?
Yeah.
Okay. Na kuna chats ambazo niliziona Instagram ambazo zinaonyesha kwamba ni wewe ukiongea na Imma na ulikuwa unamtukana sana. Kwa nini ulikuwa unatumia lugha kali kama ile? Shetani wewe, si nini?
Baadhi ya message naona ni zangu kweli. Japo sijajua kama ile chats zote ni yangu, maana mimi mwenyewe message nyingine sizitambui.
Okay.
Ila ni kwa sababu tu ya kuwa kama vile nimechanganyikiwa, baada ya kufanya interview ni hatuna mawasiliano mazuri, nikimtumia message ajibu, nyingine anajibu, au ukimwambia kitu anatuma tu watu wakufanyie, yani kama vile anaogopa vitu vitapelekwa tena kwenye mitandao. Kwa hiyo nilikuwa kama vile kichaa, natuma tu message, nikiona ajibu natukana, yani nilikuwa kama vile kichaa. Na so nilikuwa yani ni sasa hivi yenyewe nashukuru Mungu naweza nikawa nimesema nipo sawa au pia bado sipo sawa. Kiakili na kimawazo. Yeah.
Okay. Nini ambacho unatamani kitokee katika haya yote kuhusiana na wewe na Imma?
Natamani amani irudi upya. Maana sasa hivi hakuna amani kabisa. Hata nikitembea yenyewe nahofia kwamba timu zake wasije wakanifanyia kitu kibaya, au labda tu hofia tu kukutana na mtu ambaye hakupendi. Yani nakuwa sikuwa tayari kuwekwa kwenye masuala ya umaarufu.
Okay.
Yani sinaogopa, natamani irudi amani
Kwa namna yote unamlaumu Hamisa?
sana.
Kwa nini?
Kwa Sababu mimi naona yeye ni kikwazo tokea amekuja.
Okay.
Amani ilikuwepo na amani na tunagombanaga sana tu. Lakini naona sasa hivi imekuwa too much mpaka kufikia kupigwa na watu ambao siwajui. Kwangu hii imeniathiri. Sielewi. Yaani imeniumiza. Yeah.
Sawa, kwa hiyo bado unaendelea kushinikiza kupata chochote kutoka kwa Imma. Yaani bado hujakata tamaa, kwa sababu kwa jinsi ambavyo unaongea ni kwamba bado ni mwanaume ambaye unahitaji abadilishe moyo wake ili aendelee kukutunza wewe. Bado unaendelea kutafuta namna nyingine ya kumconvince ama umekata tamaa?
Kwa sasa hivi naona kama vile swala bora liende kisheria, lakini kwa sababu kwenye mawasiliano mazuri imeshindikana. Mawasiliano mazuri imeshindikana, kwa hiyo kuna taratibu zinachukuliwa mpaka sasa hivi.
Okay. Sasa unafanya nini? Yaani una nini ambacho unakifanya labda baadaye unafikiria kuja kukifanya? Ulisomea nini ama unafikiria kuja kufanya nini kama mjasiriamali ama ujuzi wowote?
Mimi binafsi niliacha shule baada ya mimba.
Aha.
Kwa hiyo labda nitakuja kufanya biashara huko mbeleni. Yeah, ila sina ujuzi wowote mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah, na elimu ila nilikuwa na plani ya kujiendeleza nikiwa hivi hivi na mimba, nilikuwa nataka kuendelea, ila ndio hivyo mwanaume anakukataza usitoke nje, ukitoka nje anakupiga. Labda kama ukiwa unataka kutoka uwepo naye pembeni au uwepo na mtu anakusimamia. Mfano kulikuwa kuna dereva ambaye ameniwekea kila napotaka kwenda ananisimamia. So vitu kama hivyo ndio maana nilishindwa kuendelea na elimu. Yeah.
Okay.
Ila nilikuwa na plani ya kujiendeleza, maana mimi sitaki kuishia nilipoishia.
Mm-hmm. Na katika maisha yako yote hata kabla ya haya mambo, wewe ni wa hivyo mpole, unaongea hivyo siku zote?
Yeah, siku zote naongea hivi.
Okay.
Yeah.
Hujafikiria ama hujatafuta namna kutafuta mtu akakupa ushauri kufanyaje ili kuweza kusurvive katika hii hali? Sababu mwingine katika mazingira kama haya labda ataenda kwa viongozi wa dini, ataenda kwa wakubwa zake.
Mpaka sasa hivi nataka tu kuwafahamisha kwamba nimesharudi kwenye Uislamu, nishaslimishwa siku ya leo.
Hapa tunapoongea ulikuwa umerudi kuwa Mkristo?
Yeah. Nilikimbilia kwenye Ukristo kwa sababu ni ya mapenzi, nilijua kwamba napendwa hivyo, lakini sasa hivi nimerudi kwenye Uislamu.
Okay.
Siku ya leo ndio nilikuwa nimeslimishwa.
Ah.
Yeah, siku ya Ijumaa.
Na uliporudi kule ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Natasha siku zote.
Ah, hukubadilisha jina.
Yeah, sijaigi kubadilisha jina. Yeah.
Okay. Kitu gani ambacho unajutia katika yote haya ambacho labda ulikifanya bila kutarajia?
Najutia kumpenda mwanaume sana.
Ah.
Yeah. Lakini vitu vingine vyote nimemwachia Mungu.
Lakini kupenda ni kitu kizuri.
Sasa upendo ukiwa umeenda, kama umependa tu wewe alafu mwenzio haeleweki, inakuwa haina maana tena.
Katika kipindi hakuna, kwa sababu najua umeshakuwa maarufu mtandaoni na huko Instagram, hakuna wanaume wengine ambao wamekuja kukushawishi kwa kumponda labda Imma kusema mimi nitakuja kukutuliza zaidi?
Yeah. Sasa hivi napokea tu message za pole nyingi sana.
Yeah.
Yeah, message zimetawala hivyo, sijaona message za kutakwa sijui nini. Na message tu japo naambiwa mzuri hivyo, lakini message za kutongoza
Okay.
yeah. Niwe mkweli tu.
Kweli.
Yeah.
Kweli. Ukishika kupost kitu unaogopa reaction ya watu.
Naogopa sana, yani naogopa mno, yani muda mwingine mpaka nakaa nafikiria nasema ni posti niwe na furaha au ni posti na huzuni. Yani sijui ni posti nini, kwa sababu naona kama vile kila kitu nachoposti naambiwa mimi king'ang'anizi, mara sijui nini, yani nimekuwa kama vile sijui ni posti. Ndio maana hata naweza nikafika hata siku 3 sijaposti kitu chochote kwa sababu ya kuhofia. Muda mwingine natamani ni posti hata niko na mtoto wangu, niko na furaha sehemu, lakini sina, yani
Tuna mute tu nani comments. Unajipostia picha una mute kwa sababu ndivyo wengine wao wanafanya. Hutaki comments za watu.
labda nifikie huko.
Hiyo ndio njia nzuri.
Yeah.
JD alikuwa anafanya hivyo, picha zote amemute comment lakini anapost kama kawaida.
Nani?
Lady Jaydee. Kuna wakati hapo nyuma alikuwa anafanya hivyo.
Ah, okay.
Na wengi ambao hawataki reaction ya mashabiki huwa wanafanya hivyo.
Yeah.
Yeah, iko ni kitu kizuri, ila kuna muda mwingine unaweza kutamani kujua wanataka kusema nini.
Yeah, ina make sense. Ina make sense.
Yeah, lakini sasa kwa sasa hivi naweza nika mute comment kwa muda fulani kwa sababu hamna kitu kizuri ninachokiona kwenye comment zaidi ya maneno, matusi, message chache, yeah, comments chache sana zinakuwa ndo za watu ambao kidogo wanauelewa, lakini nyingi wame base kwenye utimu.
Yeah. Mara ya mwisho uliweka post umeandika fake, fake, fake.
Yeah, kwa sababu ya chats zile naona kama vile message nyingine sizitambui. So ndio maana nikasema fake fake, lakini na namba basi, maana wameandika tu baadhi naona tu Natasha, nyingine zimefutwa, hata hiyo Natasha yenyewe sioni. Kwa hiyo sasa sielewi kama zile message zote ni zangu, maana mimi nilishafuta na namba yake, niliblock. Yeah, nilifuta kila kitu chake ambacho naona kitanipa stress.
Okay.
Nilifuta mapicha nini vyote hivyo. Alafu pia message zenyewe pia nilifuta, ila ningeonyesha message zake za nyuma ndo watu wangeelewa. Wangeelewa kama mimi hapa tulikuwa tuko vipi mimi na yule kaka.
Kwamba mlikuwa mnapendana au?
Yeah.
Okay.
Ila ningekopo, maana sasa hivi kila kitu paka ushahidi. Ukiongea tu hivi hivi watu wanakuona we vipi?
Unaona kama unatafuta kiki. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ningekopo bado zipo, ningeweka hapa hata sasa hivi mu screenshot zile yeah.
Okay. Okay.
Lakini nifute kila kitu, picha zake, picha za pamoja, picha za yeye na mtoto, message zake, calls zote, kila kitu nilifuta, hata records za maongezi ya mimi na yeye pamoja na voice notes. Yeah.
Okay.
Nilifuta kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi hata nikimwambia mtu kwamba tulikuwa tuko vipi, haizi nielewa.
Hawezi kuamini.
Tabakia tu maneno kwamba oh, tulikuwa tuko vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kiafya ukoje? Kiakili, mwili, tumbo, afya yako ikoje?
Kwa sasa hivi afya yangu sio nzuri kwa sababu ya nimeelekeza mawazo yangu kwenye mawazo zaidi.
Yeah.
Mawazo yani nipo kwenye stress, yani sijatulia.
Hujatulia. Yeah. Okay.
Yani mwezi amini kwenye haya matatizo yote ni kama wiki mbili sasa, lakini mnaona nilivyokongoloka nimeishi.
Haukuwa hivi?
Sikuwa hivi mimi.
Ah.
Yeah, kila nikikimbilia kwenye mawazo na ndo nakuwa hivi.
Huu sio mwili wako huu?
Sio mwili wangu kabisa. Sasa hivi na kilo 42 na mnajua kabisa kwa umri huo na kutokana na mimba haiwezi ukawa na kilo 42.
Okay. Yeah.
Yeah.
Pole sana.
Asante.
So, nikupe fursa labda kama ukimwambia ongea direct na Hamisa, ungependa kumwambia nini?
Kwanza sasa hivi simuelewi hata ananichukulia vipi, kwa sababu kwa mimi ameniona kama vile kichaa, sijui. Ameniona kama vile ni mtu ambaye nataka kuharibu mahusiano yake ya yeye na huyo mwanaume. Kwa hiyo yani mimi hata chochote nitakachomwambia hawezi kunielewa. Mimi yeye aliniambia kwamba nitulie, ni relax, niangalie mimba yangu, na mimi namtakia kila la heri kwenye hayo mahusiano yake ambayo yeye anaona mahusiano.
Okay.
Yeah.
Na Imma unamwambiaje?
Huyu kaka anachohitaji tu yeye.
Kwa nini unamuita kaka? Ni mzazi mwenzio lakini.
Okay, haya, sorry. Baba mtoto wangu nachohitaji tu kutoka kwake ni huduma vizuri.
Yeah.
Na anirudishie mtoto wangu. Afae mambo mengine yote mimi nimesamehe.
Okay. Haya jamani. Mmemsikia Natasha yeye mwenyewe anasema kwamba cha muhimu anachohitaji kutoka kwa Imma ni mtoto wake, na ameonyesha kwamba anahitaji amani zaidi kwa sababu nahisi ugomvi unakupa stress zaidi hasa katika kipindi kama hiki.
Yes, napata mawazo sana na mimi sasa hivi sihitajiki kweli kuwaza.
Yeah.
Maana hata mtoto wangu ninakuwa na wasiwasi nisije, wanasema mawazo mengi yanasababisha kuzaliwa kwa mtoto kwa ulemavu wa mtoto kuzaliwa mlemavu. Kwa hiyo mimi sihitaji hicho kabisa.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Kweli. Pole sana kwa mara nyingine tena na asante kwa kuja. Haikuwa rahisi kwa sababu hii ni very sensitive topic.
Yeah.
Umekuwa jasiri na umekuja ili tuzungumze, tukusikie pia kwa upande wako, na hasa kwa sababu ya mahojiano ambayo pia Hamisa naye ameyafanya, na tukipata muda naye kama kubali kuongea hapa tutasikia pia kwa upande wake, lakini yeye upande wake alivyoeleza na wewe vile vile umezungumza kwa upande wako.
And
Lakini pia nadhani nitoe wito tu pia kwa mashabiki wa upande huu mwingine, kwa sababu wewe mwenyewe unasema sometimes unaiogopa simu kwa sababu ya matusi ambayo unakutana nayo.
This is real life, kwamba wewe umekuwa na mwanaume, mmepata mtoto, sasa hivi mnategemea mwingine. Watu wengine baadhi ya vitu wanavichukulia tu kama kiki siku zote, lakini this is real life.
Yeah.
Kuna mwanamke hapa anaumia ambaye ni wewe, mwanamke anahitaji msaada, yuko emotionally drained, kwa maana kwamba uko katika hali mbaya kimawazo, unahitaji utulivu.
Yes.
Kwa hiyo ni wasihi tu jamani, hizi teams zisitupe uchizi na kusahau binadamu. Ni mwanamke mnamuona ujauzito wake ni huu, tuwe na huruma kidogo, na kila ambacho anakisema yeye anachohitaji tu ni kuweza kupata huduma ya msingi kutoka kwa mzazi mwenzake, kwa sababu imagine usipokuwa na hela na katika hii hali una bima ya afya, unaona sasa ikitokea kitu cha ghafla na huna pesa ndani, imagine kitu kama kikitokea.
Yeah. Hapana.
So let's be serious na tuwe binadamu, na hakuna show off hapa, it's real life. Na wewe mwenyewe unamuona alivyo, amesema alikuwa ile sio umbo lake, sasa hivi ana kilo 42, sio kawaida, na yote hii ni kwa sababu ya anayopitia sasa hivi. Kwa mara nyingine tena nasema asante Natasha, Mungu akusaidie uweze kuvuka huu mtihani. Yeah.
Nashukuru sana na natumaini siku nyingine nitakuja hapa nikiwa na vitu vizuri tofauti na yeah, tofauti na
Na ukuwa na furaha, au sio? Uliniambia umetoka photoshoot.
yeah.
Unataka kuingia kwenye movie au nini?
Hapana, ni kwamba
Za nyumbani tu eh?
no, ni kwamba nimepata offer, sijui ndo deal la kupromote kuhusiana na mambo ya makeup.
Oh, hongera, hongera.
Yeah. Kwa sababu interview nyingi nilizofanya nilikuwa mtu ambaye niko depressed, na pia nimechoka choka.
Okay. Yeah.
Yeah, so yeah.
Kwa hiyo sisi tumepata bahati ya kukupata wewe ukiwa katika mwonekano ambao sasa yeah.
Kidogo afadhali. Yeah, japo sio kimawazo lakini kimuonekano kidogo nafuu.
Kimuonekano. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia haya yote pia kuna neema zinaweza zikajitokeza. Na katika muda wote ambao unahitaji neema ni huu, kwa sababu umesema na umekuwa wazi kwamba financially ama kifedha hauko vizuri, au sio?
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo namuona Natasha, kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya chochote kwake, endorsements, ni mjamzito hapa, sio ni nini, unakaribishwa, kwa sababu hiyo itakuwa ni sehemu nyingine pia kuweza kumsaidia. Wengine wanakuwaga sio wazi kusema wanahitaji kusaidiwa, sijui wewe ukoje?
Naona kama vile mimi sipo kwa ajili ya kiki na sipo kwa ajili ya maisha ya social media.
Yeah.
Naishi maisha ya ukweli kabisa, na ndio maana sijataka kujionyesha kwamba nina furaha au labda niko vizuri.
Okay.
Ndio maana nimeamua kuwa mkweli, na kila kitu nilichoongea sijawahi kuongea uongo wowote tokea nimejua hii maybe ya mambo ya
Yeah. Na hii ni interview yako ya tatu maishani.
yeah. Yes.
Kwa hiyo hujazoea, ni new experience kabisa kwako, au sio?
Kabisa. Yeah.
Jina lake katika Instagram ni Tasha Dolly, Doll.
Yeah. Yeah, afu namalizia na 3. Ile 3 inamaanisha kwamba tarehe na mwezi wa kuzaliwa. Yaani nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3.
Ah, okay.
Yeah.
Na tayari kuna peji kibao za fake zako.
Hizo sio fake, ni fan page.
Oh, hiyo ni respect kwamba sio watu wabaya.
Yeah. Yeah.
Okay, kuna fan page kibao zake ambazo zinamtetea pia yeye. Ni kitu kizuri Okay.
Sijui wana nia gani, lakini mi naona kama fan page. Yeah.
Okay, kama fan page kama wanakukubali.
Yeah.
At least ni vizuri kuona kwamba kuna watu pia wako nyuma yako ambao wako tayari at least kukupa moyo.
Yeah.
Unaona eh? Sawa, asante sana jamani kwa kutune. Hii ni SNS, mimi naitwa Frederick Bundala. Mgeni wangu alikuwa ni Natasha, amezungumza mengi. Tukijaliwa basi tutaangalia pia upande wa pili kama Imma naye akikubali kuzungumza na sisi au Hamisa, nadhani tunaweza kufikia sehemu nzuri zaidi. Lakini yeye umeyasikia na amesema yote ambayo anahisi leo ilikuwa ni muhimu kuyazungumza. Hadi next time, kwa heri.